Nam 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 nam. E bwana, kama kawaida tena leo tunaingia mzee mzima kama kawa ulivyozoea kutusikia na kutupata kila siku, na leo tunakuja na chuma hiki hapa e bwana, nakuja na dudu ambalo linaitwa Filimoni. Yaani Filimoni alikuwa na dada yake anaitwa Happy. Kwa hiyo Happy alikuwa ni dada yake na Filimoni. Unajua ni nini ambacho kilitokea katikati ya hao wawili? Hem, nisikilize kwa makini basi, mchizi wangu, ili upate mavitu mazuri leo. Leo nakuja kukupa historia hapa ya Filimoni pamoja na Happy yani. So walikuwa ni mtu na dada yake, yani walikuwa wanapendana sana, na pia Filimoni alikuwa ni bonge la kifaru, yani tajiri. Unajua tajiri, yani ana mzigo upo wa kutosha, yani mahela, yani unajua wewe mahela wewe, yani mzigo wa kutosha, hata ukiangalia mwenyewe unachanganyikiwa yani. So Filimoni alikuwa na mahela mengi sana, alikuwa ni tajiri. Sasa alikuwa tuna mzigo wetu unaanza sasa, lakini kabla sijakuelezea huu mzigo unakwenda kwendaje, yani kama ni mara yako ya kwanza mpenzi msikilizaji, ungefanya jambo la kiungwana la subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, yani ndio vinatoka kupikwa yani, so unavipakua na kuvila wewe wa kwanza yani. Kwa hiyo tunaendelea na mzigo wetu pale pale tutakapoanza sasa, ndo tunaanzia kusehemu ya kwanza kabisa yani. E bwana, inaonekana jumba la kitajiri moja ambalo anakuja mdada mmoja akiwa anaamshwa usingizini, yani akiwa amelala yani, so anaamshwa, amka wewe. Anakuja kuamka ni kaka yake, anamwamsha, anamwambia surprise. Anasema surprise ya nini tena kaka? Jamani, mbona wewe kaka unapenda kunipa moyo mimi pressure, surprise ya nini kakaangu wewe? Akamwambia twende nje uone. Anafika nje mtoto so anapewa surprise ya gari, yani amenunuliwa bonge la gari na kaka yake, yani kaka yake so ana pesa yani, jamani, wow, so beautiful. Akamkumbatia pale kakake, jamani, anamwambia asante kakaangu, nimefurahi, yani umenipa zawadi ya gari leo. Basi so akawa amefurahia pale baada ya kupata zawadi ya gari. So kaka yake akawa amejichetoa pale na kumwambia bana, mimi natoka lakini baadaye nitarudi yani. Basi bidada akawa anafurahi. Sasa tunakuja pande za hapa nyuma hapa kuna ghetto fulani tunaliona hapa la wachizi kama saba hivi yani au sita, walikuwa ni masera tu yani, wao wenyewe hawana kazi yani, pangu pakavu tia mchuzi yani. Wao walikuwa so wanapenda tu ile manjonjonjo nini yani kubeti yani wenyewe wanaishi kwa kubeti yani, unajua masuala ya kubeti yani, mkeka ukichanika ndo watu hawali yani, si unajua ile unategemea mkeka yani ile una beti yani, afu Manchester ikakuzingua yani, afu unajua hapo ndo umefeli yani. Sasa so walikuwa wamechizi wale wanapenda kubeti, wako kama watano hivi au sita kwenye geto moja yani, alafu wanalala geto moja, si unajua ile wapo kitaa yani. Sasa siku hiyo tunamuona bidada apenda kwenda kwa jina la Happy, alikuwa ameenda zake mtaani, yani kaingia mitaa ya wakubwa, yani ya wakurungwa. Baada ya kuingia mitaa ya wakurungwa, akawa amesimamisha pale gari likawa limeharibika kidogo, yani akawa anahangaika hangaika. Sasa wakati anahangaika, bali machizi fulani wawili wakapita, yani wakasema, da, wewe mwanangu, unaona mkoko huo? Bonge la gari mwanangu, alafu cheki huyu bidada mwanangu anaonekana wakishua. Oya mwanangu, tumwanzishie huyu vipi kama vipi? Tumwanzishie tuchukue hela hapa mwanangu. Akamwambia wewe mtoto wewe unasimamishaje gari mitaa ya wakurungwa wewe? Oh, mimi jamani, jamani, akamwambia tulia wewe. Sasa sikiza nikwambie, yani chagua moja yani au mbili katika moja. Utoe hela au tukufanyie hamna yani. Yani hapa tunakufanyia hamna na hii gari kama vipi tunachukua, alafu na mkwanja tunataka pia. Jamani, mnataka mniibie? Mnataka kuchukua hela zangu? Akamwambia hata hapana kukuibia hapa tunachukua sisi, hatuibi tunachukua. Yaani hizi ni za kwetu. Kama vipi unatoa au utoi? Wakaanza sio kumchojoa yule bidada yani, bidada Happy hana la kusema kwa sababu kaingia mitaa ya Wakurungwa, lakini hapo hapo wanatoka hawa wachizi ambao kazi yao ni kubeti yani. Walikuwa na msela mmoja huyo hapa ambaye alikuwa anaitwa jina la Samueli yani. Sasa Samueli akaona wale ile bidada anavyoonelewa anachukuliwa hela, akamwambia oya, anaambia wachizi wake sasa, oya, kuna bidada anachujulewa hapa mwanangu, kwa vitu msaidie. Basi akawa amekimbia pale, kufika pale so wale machizi walivyoona wakina Samueli wanakuja, akabidi wajikataa yani, wakasepa yani, wakakimbia. Baada ya kukimbia wakawa wamemwacha mdada. Basi jamaa akamwambia mdada, vipi? Sasa Samueli sasa anamwambia mdada Happy, Happy vipi, una shida gani yani? Happy akasema jamani, gari yangu imeharibika na hapa nilipo sielewi hata ni wapi yani, na gari imeharibika. Akamwambia sasa subiri nikuchekie basi kama vipi. So alikuwa mtundu mtundu ule msela, elimu ipo yani, sio kwamba ni nini yani elimu ipo ila tu makazi ndo hakuna yani. Kwa hiyo akajikuta anaingia na kuzama na kubeti yani kwa ajili ya kupata mpunga, lakini elimu ipo na amesoma na ana vyeti vyake tu fresh. So akaingia kwenye ile gari akaicheki kidogo, mara kidogo gari nini Ikawa imewaka yani. Baada ya kuwaka basi yule bidada yani Happy alifurahi sana na akawa amebadilisha na mawasiliano pale, kama vipi takucheki jamani, wewe kaka ndakutafuta mimi. Basi akawa ameondoka na yale manamba yani. Baada ya kuondoka mchizi akawa anasema da, mwanangu nashukuru nishapata namba za huyu bidada, kama akinitafuta mbona itakuwa unyama yani. Mwanangu mtoto nimemuelewa mwenyewe yani mtoto lakini anaonekana ni wakishua yani, sijui lakini maana ile gari anayotembelea tu mwanangu mimi hata babangu hajawahi kununua yani hajawahi hata kuota yani. Si kwetu kitu kikubwa cha chuma cha kumiliki ni kijiko yani cha kulia msosi. Sasa so mimi nimeogopa yani kuona ule mzigo yani, lakini da hamna noma, lakini twenzetu basi wakawa wamejikataa. Baada ya kujikataa basi yule mchizi akawa amerudi nyumbani sasa, yule kaka yake na bidada yani kaka yake na Happy. Baada ya kurudi nyumbani, ambaye ni Filimoni, baada ya kurudi nyumbani akawa amemkuta dada yake akiwa na mawazo. Sasa dada yake akawa anamuwaza yule msela, yani amesha mkumbuka saa hiyo anamuwaza akiwa amekaa zake ndani, akasema ah, hapa sina mtu hata wa kubonga naye nini, ngoja nijaribu kumcheki yule msela. Yani baada ya kumcheki kile chuma mwanangu sikapokea simu. Oya, mambo vipi? Akasema fresh. Mambo vipi? Fresh. Haya, yani mimi nimekaa hapa na mawazo, yani nakuwaza tu wewe, yani kaka, sijui nani, yani sijui hata nisemaje, yani sijui nikupe asante gani. Ah, sasa Samueli anamwambia usijali bwana, mbona hivyo ni vitu vya kawaida tu, mimi nimekusaidia tu, so kama vipi usimaindi sana, yani hivyo ni vitu vya kupita tu. Mimi napenda sana kusaidia watu, yani sio wewe tu, namsaidia yoyote yule mwenye shida yani. Ame, lakini kaka wewe ni happy, yani nimekuelewa, yani nimekupenda, yani kwa kweli sio siri, nimeenjoy. So bana, kaka yake akawa anaingia pale kupiga hodi, akakuta anaongea na mchizi, yani akamwambia usiniambie umepata mwanaume, yani kama mwanaume wa ajabu nitakufumua wewe, nitakukatakata yani. Akamwambia hamna hapo kaka bana mimi hamna, niko fresh tu basi. So akawa amemwacha pale kwa sababu anamuelewa sana mdogo wake yani. Basi siku hiyo bwana, uweze amini, Msela akawa anawaambia machizi wake, wewe machizi, wewe mwanangu, unajua kile chuma mwanangu kimenielewa mwanangu, yule mtoto amenielewa wakishua mwanangu, na amesema leo anakuja magetoni hapa. Akasema wapi wewe, acha kuzingua wewe, mtoto anakuja magetoni hapa, anawezaje kuja yule wewe? Akamwambia mimi nakwambia, ishamtumia location, mtoto anakuja hapa. Mara hajakaa sawa, mara kweli dada ametimba, yani mitaa ya wauni. Baada ya kutimba, mzee akampokea pale, akamwambia ngoja nikutambulishe basi kwa masela, hao ndo masela wangu na nini. Lakini kama unavyojua mwanangu, password za kigeto, yani si unajua kigeto mkiwa mnaishi wengi, huwa kuna kodi zao na password zao, yani pale machizi wakajikataa, yani wakamwacha msela. Msela baada ya kumwacha sasa, msela akawa anahangaika sana, sema jamani, sasa nikupikie nini wewe, nikupe nini? So bidada akasema mimi hata ugali na kulaga, yani mimi hamnaga kitu nachagua kwenye maisha yangu, hata kama ni mtoto wa kishua, lakini sio kiivo, yani mimi nakula chochote. Basi msela akawa amempika bonge la nguna la Kisukuma, wewe unajua ugali wa Kisukuma wewe, bonge la nguna, afu akalitenga pale. Basi bidada sio akawa anakula, yani huwezi amini, bidada amemuelewa mchizi mpaka anakula ugali, yani kata hajawahi kulaga ugali, yani mtoma pocho pocho tu mboga nane mzee, vitu vya ukweli yani. Lakini leo akawa anakula ugali wa kimtaa yani wa kisela, msela ameliungurumisha hapo. Basi so baada ya kumaliza kula pale akawa amerudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akamkuta kaka yake nini, kaka yake yuko busy sana na mambo yake nini, anafanya mishemishe zake nini. Baada ya hapo basi akawa ameongea naye na kaka akamsalimia, akaingia zake ndani. Baada ya kulala ndani, amelala usingizi ya uji, ni anageuka tu, mtoto kitanda kimekuwa kikubwa jamani, kitanda hiki jamani, mbona nazunguka tu usingizi sipati. Mara akashika simu, yani baada ya kushika simu akatwanga. Baada ya kutwanga, msela Samueli kapokea, akamwambia bidada, mambo vipi? Yeye pia akasema "Ah, niko fresh, yani nimekumisi." Akamwambia hata mimi pia baby, yani nimekumisi sana. Ambia jamani, wewe kaka, mimi nakupenda, eti hivi ni kwa nini umetokea kuniingia moyoni hivyo? Yani sijui nisemaje, yani nakupenda mwenzako, yani mapenzi yananiumiza jamani. Anaambia usijali, mbona mimi ni wa kwako tu, yani hapo usihofu wala nini. Basi kesho mimi nitatimba hapo nije nikuchukue uje upaone nyumbani, kama vipi nikutambulishe yani da. So basi akawa amemwambia basi poa. Kesho yake kweli mchizi ile bidada Happy akatimba kwa kina Msela, yani akamchukua Msela akampeleka home. Alipofika home mwanangu, akaa sasa mchizi kaingia ndani anashangaa, yani ule mjengo yani pakishua kinoma, yani mwanangu, vitu ambavyo mchizi hajawahi kuonaga, yani hata anaogopa hata kukaa kwenye kochi, yani sio akiangalia mambo yamenoga, yani pale ndani ni panang'aa tu, mambo ya malumalu tu. Basi mjidada akanamwambia karibu, hapa ndo nyumbani, yani jisikie uko nyumbani, hapa ndo kwetu.
Basi mchizi hajakaa sawa bana, kaka akaa ameingia sasa. Baada kaka kufika kumuona bwana shemeji mwenyewe bwana hajamuelewa yani, akamwambia hivi, wewe unakuja kuniletea takataka gani? Huyu ndio mtu wa kuniletea mimi, ukifikiria kwamba ni mtu wa kuniletea kwenye nyumba yangu kweli? Yani kakaangu, kakako na mapesa yote nilionayo na maisha mazuri nilionayo, unakuja kuniletea kapuku kama huyu, mimi nitampeleka wapi? Yani so akamwambia mchizi, naomba utoke dakika 5 za kuhesabu nisikuone hapa kwenye huu mlango. E bwana mchizi, goma linanoga, tutaendelea katika sizoni ya pili mwana.